Za zawadi, maana wamechukua wale young mothers ambao wamezaa wakiwa shuleni, wameweka pamoja, wamewaeducate na wameempower. Sasa hivi wamewapatia blender, wanatengeneza juice kwa sababu nyumbani walikataliwa, wapate pesa kidogo walee watoto. Bungoma imekuwa leading na watoto early pregnancies, na kama mliona wale security team yetu, wakati mlisikia Kenya Ports Authority wakisema hii njia corridor imeleta a lot of transit, na hii transit imekuja inachukua wasichana wadogo, single mothers, wanawachukua kwa sababu hawana source ya pesa, wanaenda wanalala lao kuwapea pesa ili wakule. Tumewa empower, tumewapea security, they are on salary na wapate pesa yao kidogo, wanapata pesa kidogo, wanaenda kufanya biashara. So hiyo ni njia moja tuna empower. Na hii Bungoma pia tunafanya a lot of mentorship, mlisikia wanapeana pads, tunafanya a lot of mentorship kwa sababu tutaki watoto wetu wasichana wawe nyuma kwa sababu hawajasoma na hawawezi kufikia hiyo opportunities. So tumeattack hiyo kabisa. Kakamega imeattack, Vihiga na Bungoma, na sisi wote tunapea support Bungoma, maana hii North Corridor yenye inatoka Mombasa ikienda mpaka Malaba imetuletea shida.